Hapa ni kanisani kwa Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, na ni kwenye kanisa la Ngurumo ya Upako ambapo leo imefanyika ibada hapa kanisani, na kikubwa ambacho watu wengi walitarajia akizungumze ni kuhusiana na ile gari ambayo mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania Goodluck Gozbert aliichoma moto, na kwa madai yake alikuwa anasema kwamba yeye kuna maono ambayo aliyapata ya kwamba asitumie gari ile. Sasa wakati Mheshimiwa Nabii Mkuu akiwa anazungumza na waumini hapa, amezungumza mambo mengi, na miongoni mwa hayo ambayo amezungumza ni pamoja na kutoa shukrani pia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumpa mwaliko wa kuhudhuria kule mkoani Dodoma ambapo kulikuwa kuna kikao cha halmashauri kuu ya chama hicho ambacho ilikuwa inafanyika kwa ajili ya kumpitisha yeye Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Balozi Dr. Nchimbi ambaye alipitishwa kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi ambao unataraji kufanyika mwaka huu, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
So tell me, 'cause I really wanna know about you and what about me? Tell me what you wanna know about me. Yeah. So tell me what you wanna know. What is it? What is it? It is what it is. Come on now. All right. Mpe Yesu makofi. Everybody. Yeah. Lakini pia balozi wangu ameniambia nilipata salamu nyingi wiki hii, nyingi sana sana, japo mimi mwenyewe nimepigiwa simu na viongozi wengi wa nchi hii, viongozi wa serikali kuanzia kule kuja hivi kuja hivi, lakini ila balozi wangu ameniambia kuna salamu nyingi kutoka kwa wasanii pia. Wasanii gani? Hebu wataje bwana, kwa ajili ya faida ya media. Mmoja mmenitumia clip ya Mwijaku.
Ndio baba.
Sogea hapa bwana TV kuone, watu wote wanaangalia nchini.
Asante.
Wanajua nataka kusema nini sijui. Mimi sina cha kusema. Nyie ndio mnaambia tell me what is it you wanna know about me.
Asante baba. Asante baba.
Hebu tuambie kidogo wengine.
Kumekuwa bize sana mtandaoni siku ya jana.
Yes.
Kwa sababu kuna mtu alitaka kutumia jina lako kutambulika. Yaani yote tumeelewa. Lakini sasa waliotuma salamu.
Tuambie wale waliotuma salamu jana.
Kwanza kama hivyo umesema Mwijaku tumemuona, lakini kuna watu waliopiga simu.
Ndio.
Harmonize alipiga simu.
Sawa sawa. Okay.
Akakwambia baba usivunjike moyo. Akasema yani haijalishi.
Yes.
Yeye alikuwa na utani wake. Si unajua ni wasanii, kwa hiyo wanaongezaga maneno yao. Lakini Masanja mkandamizaji
Hiyo nimeiona pia, mlinitumia, alipiga.
alipiga simu. Yaani pamoja na kutuma alipiga simu pia. Kwa kweli watumishi wa Mungu wengi sana.
Okay. Ndio.
Aliyeniamsha asubuhi kabisa alikuwa Bishop Bendera. Bishop Bendera wa mitume, yani baba mpaka rais wa mitume
Nani? Taja jina bwana.
Joshua Mantiala naye alipiga simu, katibu wake Apostle Msigwa naye alipiga simu.
Ndio inapendeza.
Yani baba sijui ningekumbuka kama hivi ningeandika majina.
Ukiandika.
Ni wengi mno, wa mitume, manabii, wachungaji. Salamu ni nyingi sana na wengi wameandika message. Sasa na kwa hivi baba nitakachokifanya, message zote nitazichapa na nitaziweka kwenye mtandao wa kwetu wa radio ili watu waone wale watu walivyokuwa wanaandika message. Wengi sana baba walikuwa wanasema adui anataka kukuvunja moyo ili usiendelee kufanya kile unachokifanya. Kwa hiyo wengi walikuwa wanasema mwambie nabii mkuu asivunjike moyo.
Oh.
Tuko pamoja naye, tuko upande wake, tunampenda, tunamwamini.
Okay. Okay.
Kwa hiyo baba, salamu zote na kuahidi nitaziweka kwenye mtandao ili watu wote wazione. Asante baba.
Binafsi nashukuru kwa sababu nime hizi salamu na mimi nazikumbuka hapa saa hizi. Balozi anasahau zingine, lakini na mimi nazikumbuka kichwani. Unajua, wala mimi sikufikiri kama kuna watu wengine wengi wananiandikia, wanaweza kuniandikia hivyo. Mimi nikasema kwani kumetokea nini? Mbona naandikiwa, napigiwa simu, kuna nini jamaa duniani kumetokea? Au Yesu alisharudi, tumeshaondoka, watu washaondoka, sasa mimi nimeachwa. Kwa hiyo watu wanajaribu kunitafuta kwa simu, ama vipi? Lakini nikaja kugundua kwamba watu wa Tanzania wana upendo sana na mimi. Hilo ndio jambo nimekuja kugundua kabisa sana sana. Hilo ndio jambo nimekuja kugundua, Watanzania wengi sana kwa ngazi mbalimbali, mpaka raia wa kawaida wana upendo sana. Na nadhani hiki kitu kimekuwa hivi ili kusudi nijue upendo wa watu, kwa sababu ni rahisi mara nyingine kukaa ukafikiri. Unakumbuka habari za Elia? Elia alikaa mahali akasema amebaki yeye tu, hamna nani. Mungu akamwambia hapana, wako wengine 7,000 zaidi. Kwa hiyo usifikiri huko. Kwa mimi nilishangaa sana hizi salamu, mpaka kwa watu ambao sikufikiria kabisa. Yaani unajua, unaona watu njia mbili tofauti, lakini mtu anaamua kukuandikia ujumbe wa kukuonyesha upendo. Hilo ni jambo kubwa sana. Binafsi niwashukuru Watanzania wote kuanzia ngazi mbalimbali za viongozi mpaka kila mtu, kila raia kwa upendo. Au nitumie lile neno alisemaga Mheshimiwa Lowassa zamani, hii sio upendo, ni mahaba. Kwamba ni mahaba makubwa sana jamani haya ambayo yameonekana, na nimegundua kwamba kumbe pamoja na tofauti zetu mbalimbali sisi wote ni kitu kimoja tu. Yaani pakitokea tatizo au jambo tunakuwa kitu kimoja. Basi mshikamano huu udumu katika nchi yetu ya Tanzania. Mshikamano huu na umoja udumu katika kanisa na udumu kwa raia wote. Amina. Keti basi, bado naendelea. Na mimi nataka nitoe pongezi. Kwa bahati mbaya mimi nilikuwa safarini, kwa hiyo nilipopata ile barua nikasema, Mungu wangu, mbona tena napitwa na vitu vingine? Mheshimiwa Rais amenikaribisha, mwenyekiti wa chama amenikaribisha na mimi niko mbali. Kwa hiyo lakini ule ni moyo pia ni mzuri, ni moyo mzuri, amenionyesha moyo mwema wa kunikaribisha. Na msisitizo ulikuwa ni mkubwa sana kwamba lazima balozi, hebu ongea vizuri, msisitizo. Ongea kifupi, usikoleze sana bwana.
Asante, asante baba.
Maana unajua huyu ni mtume, anaweza kuanza kuhubiri hapa sasa hivi.
Msisitizo ulikuwa mkubwa kwa sababu walikuandalia, walisema wanakulipia usafiri, usafiri wowote unaotaka kwenda nao, malazi, chakula, kila kitu walikuwa wamekuandalia kwa jinsi wewe ambavyo ungetaka kwenda.
Kweli. Mimi kwa kweli sina cha kuongea zaidi ya tamko la kuwabariki watu wa Mungu. Na mengine ni haya nilishaimba tayari, wimbo wa moyoni, tumemsikia MC Pilipili na salamu mbalimbali. Sasa jamani, mmenipotosha nyie. Mmenipotosha. Mimi nilikuwa namshukuru Mheshimiwa Rais, naona mmeshanipotosha. Mmenipeleka kwingine. Naomba nirudi pale pale. Naomba nirudi pale pale. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunialika Kama mwenyekiti wa chama na pia Dr. Nchimbi kwa kunialika. Sasa lakini pia napenda, maana mimi nilitumiwa ujumbe kwa kwenye WhatsApp, kwa hiyo nikawaambia na wabariki katika huo mkutano wenu, mambo yaende vizuri. Kwa hiyo walisema amina, walijibu amina, nabii mkuu amina. Sasa mimi nataka kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuteuliwa na chama kuwa mgombea wa urais kwa mwaka huu. Ongeza basi makofi. Sawa sawa. Lakini ukiwa bado umesimama, napenda nimpongeze pia Dr. Nchimbi kwa kuwa mgombea mwenza kuteuliwa. Nataka nimpongeze pia, maana aliniandikia kwa cheo tofauti na sasa akatoka kwenye mkutano huo huo kwa uteuzi tofauti. Kwa hiyo hili ni jambo zuri. Jamani, mnaonaje? Siwapigie makofi. Na mimi sinaga mbili. Mimi hii huduma mnavyoona tumekaa hapa kwa amani, cheti cha usajili kimesajiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye rais wake ni Samia. Kwa hiyo mimi sina ngapi, siwezi kumsifia mtu mwingine ambaye bado hajafika kuwa rais. Akishafika kuwa rais tutajua, lakini kwa sasa rais wetu ni Samia na ndiye mgombea urais, na mimi nampa shavu pamoja na uongozi wake wote. Kwa hiyo unajua yeye ndio ambaye anatuongoza sisi nchini. Na yani rais akisema hao wafutieni usajili, hatuna kitu. Ni kweli sio kweli? Kwa hiyo muunge mkono anayekuunga mkono. Kwa hiyo na nyie wanangu mlio vyama mbalimbali, jitahidini basi mumpende Rais Samia na mpigie kura pia. Vyama vyenu endeleeni navyo, lakini mumpende rais na mumpigie nini, ili kazi zifanyeje? Imeisha kuwa hiyo. Basi twende na mambo mengine. Jamani, mmepata cha kuripoti? Mmepata cha kuripoti? Basi tuketi sasa. Ni sasa mimi leo kwa sababu sio msemaji sana wa mambo mengi zaidi ya tamko, hata hapa nimeongea sana kwa kweli.